Naam, mimi kwa majina naitwa Omar Ali. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Mwendo wa Panya. Niko na malalamiko kuhusu shamba yetu imevamiwa, na kila tukijaribu kutafuta mbinu kwamba tuweze kukaa vizuri hatupati msaada wowote. Tumejaribu kuona kama tuweza kuishi vizuri pale, lakini hatupati msaada. Shamba yetu sisi, kuna watu wa claim kwamba wao watu waliishi pale kwa miaka 40. Mimi mwenyewe kama mzaliwa wa pale, mimi hata mtu nikamuita sasa nimwambie wewe kama kweli mzaliwa hapo waweza kunionyesha nyumba ya nyanyangu ilikuwa mahali gani? Hawezi nieleza. Mimi nina imani kabisa. Maana pale mahali mimi ni kwetu na nimezaliwa pale na nimekulia pale na nimesoma shule nikimalizia nikiwa niko pale pale. Na mpaka dakika ya sasa nashangaa kusikia kuna watu wadai kwamba pale ni kwao. Ni kwao kivipi? Maana hata wakizungumzia swala la wamejipeleka kwa kusema kwamba wao shamba ni yao, wakitaja namba ambao ni tofauti, wanataja namba 177 lakini ukiangalia CR namba ni tofauti. Yetu sisi ni 177 na CR namba yetu tunaijua wenyewe ambao ni 4224, 4224 ambao ndio yetu CR namba yetu. Wao wanadai CR namba yao iko wapi? CR namba ambao wanadai wao 71 72. Sasa hii shamba si hatujui na kwa nini wanaingia kwetu? Mimi shamba yangu ndio hii na hii ndio title tuko nao. Wao wakidai wako na title, watuletee watuoneshe kwamba hii ndio title ya hii shamba. Maana hata wametushtaki kwamba ati sisi twawahangaisha. Na ambapo si hatuwahangaishi, wanaingia vipi katika shamba mwenyewe? Mbona si hatujaingia kwao? Wanatoka wanakotoka huko, hata wanadai kwamba hata wamezika watu wao pale. Hakuna mtu wao hata mmoja. Hao majina ambayo yako hapa yote ni majina ya Kikristo. Muislamu ni mmoja tu, na huyo Muislamu anayedai kwamba hati yeye yuko pamoja na hao, kwao ni barani, si hapa. Unaona, kwao si Mwendo wa Panya. Huyo Julius Kahindi sijui Mwango, Joshua Jeffa Wilson, Danson Mbogo Konde, Anderson Chilango na huyo Tatu Mahabubu. Huyo Tatu ndio mtu ambaye nini. Hapa tu ukija sisi tunataka hasa serikali ifike pale ambapo tuoneshe makaburi ya mababu zetu mpaka mwanzilishi wa hiyo plot ambayo ndio jina lake lilikuwa hapo na kaburi lake liko hapo. Hawa watakuwa wametoka wapi? Hiyo miaka waliozungumzia wao, sisi tutakuwa tulikuwa tuko wapi? Ushaona? Sasa tunaomba hili jambo lifuatiliwe, serikali iingilie kati, hawa watu waondolewe mara moja. Tuishi mahali kwetu wenyewe, tufanye tunalotaka. Maana hata tukitaka kuweka fence tunazuiwa. Ushaona? Sasa hichi kitu kinasikitisha sana. Ni kama kuna mtu uko nyuma ya hiyo. Na special kama maanake tumejaribu kufuatilia tukaona kuna watu wanamfuata chifu wasema ati wao pia wanadai ni kwao. Ushaona? Sasa tutakao chifu alete makaratasi yao watu na sisi tuwaoneshe yetu. Ushaona? Chifu aishughulikie hii shughuli mara moja, awaondoshe. Maanake yeye ndio area chief na tunataka hawa watu waondoke mara moja. Ushaona? Hiyo ndio sisi tulikuwa tunalilia sana. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Adam Athmani Mzee. Mimi ni one of the beneficiaries wa ile shamba iliyoko Mwendo wa Panya, ambao baba yetu pia ana haki hapo, lakini kwa vile amekufa sasa warathi ni sisi. Lakini kila tukitaka ku develop ile shamba, kuna watu wanasema sisi hiyo shamba si yetu na hatuna makaratasi, na kuna watu wana finance ili kujenga manyumba. Kama saa hii leo, saa hii natoka huko, kuna watu washamwaga mchanga na mawe wanaanza kuchimba, na hizo nyumba tulikuwa tukazibomoa. Na nishawahi kwenda kwa chifu nikamuelezea, nikaenda kwa DC, nikaenda kwa DCCI, wote wanajua hiyo maneno, mpaka title deed tuko nazo, nino OB tuko nazo. Sasa namuomba bwana chifu, bwana Jeremia aingilie hii kazi, manake wao wanasema hii shamba hati ni ya urathi. Kwa hivyo twamuomba bwana Jeremia na wengine ambao viongozi wa hapa Mtepeni Ward, tafadhali watusaidie kutuipate hii shamba iwe ni yetu, manake makaratasi tuko nao yote, na yule ambaye anajua anadai kuwa shamba ni yao, basi alete makaratasi. Na kama kuna mtu tycoon anataka kuinua, aje akae na sisi kwenye meza, tuko tayari, tutakaa naye chini tumuuzie, lakini sio kuja kugrab. Hata mbele ya Mungu Si haki hiyo. Vitisho viko. Mimi mwenyewe nishawahi kwenda pale nikafukuzwa na mapanga. Ushaona? Na ndio sababu nikaenda pale, maanake walipokuwa wamejenga manyumba, nikaenda na bulldozer nikaanza kubomoa yale manyumba. Wakaanza kunifukuza, nikapiga simu Ndonya, na washukuru sana askari wa Ndonya. Walikuja haraka kuja kunisaidia. Na hao vijana wakafukuzwa na tukabomoa hizo nyumba. Baada ya siku tatu wamerudi tena kuja kujenga hizo nyumba. Juzi juzi tumebomoa, leo hii kuna vijana washamwaga mchanga. Sasa kitu gani wanataka? Sijui. Kama hawana makwao waseme tutawaonesha makwao tuwape, lakini sio kuja kuingilia mashamba. Ile shamba hata sisi watoto wetu hawajapata urathi wao, kwa nini wapata urathi? Na ujinga mwingine wanauza 50 by 50 kwa 200,000 mahali pa 2 million, pa mamilioni pale. Kwa hivyo hiyo haitawezekana.
Mimi upande wangu pia mimi nishatishiwa hata hivi sasa, manake mimi ndio niko hapo shamba. Nyumba yangu mimi, hao vijana walikuja wakanipura mawe, wakavunja vunja madirisha, wakabomoa kwenye mabati, mpaka ninavyokuambia sasa hii nyumba yangu yavuja. Walipura mawe, ushaona, wakanitishia, niambia wewe utaondoka mzee, hapa si kwenu. Kwa hivyo nataka kujua mimi si kwetu vipi kama mimi ninazaliwa hapo na nimeishi hapo mpaka ninajenga. Ikiwa wao ni kwao na wanadai kwamba wao walikaa miaka hiyo yote, mbona wakati mimi najenga hawakuja kunifukuza? Hilo ndio swali mimi nataka kujua. Wewe mahali ni kwenu, kama vile tunavyowafukuza sisi, wao wangenifukuza wakati huo, maanake silikuwa najenga si kwetu. Kwa hivyo inamaanisha wao ni wanafiki na ni waongo, ni land grabbers, na kuna watu wanawasimamia. Tunaomba serikali ifanye uchunguzi, iwajua hawa ni kina nani, ikome hii tabia ya kuhangaisha watu na vitu vyao.
Na ningeomba kupitia DC, DCI na DCC na Bwana Jeremia chifu wetu, tafadhali tunataka kuweka fence pale, tunaomba ulinzi hiyo shamba tuweke fence, alafu sisi wenyewe tujiganyie, manake maisha ni magumu na watoto wetu pia wanatakana wapate haki pale, kila mtu ajenge na sisi pia tutakuona bahari. Na upande mwingine nilikwenda kwa Bwana Victor DCC hapo Majengo Kanamai, akanambia hiyo shamba niweke fence. Na alipokuwa anajitayarisha, vijana wakatokea hapo na nyuta, wengine wanapanda, wakasema sisi tumetumwa tuje tuharibu haya mambo. Sasa nawaomba vijana, na bwana chifu tayari nimemwelezea awe pamoja na sisi, ahakikishe tuko safe kuweka hiyo shamba fence katika ulinzi wake na askari wake. Maanake sasa huko tunakokwenda ni kubaya. Sasa bwana chifu nakuomba sana Bwana Jeremia, wewe ni ndugu yangu, tunaheshimiana. Sasa ningeomba uweko hapo tukiwa tuko hiyo fence kwa usalama bila fujo. Waziri Murkomen alikuja Kilifi na akataja kuna grupu inaitwa Team Shamba. Hao ndio vijana ambao wanasumbua sana Mtepeni. Kwa hivyo naomba serikali na Bwana Murkomen ambaye saa hii yuko Mombasa na apate hii habari kuwa aingilie. Mtepeni imechafuliwa sana na vijana, hii Team Shamba. Juzi juzi pia wamepiga polisi panda huko pande za Mtepeni, vijana pia wakashikwa wengine. Kwa hivyo tuwaomba na naomba vijana msikubali kutumiwa. Nyinyi bado mnataka maisha. Kwa hivyo msikubali kutumiwa na matajiri, wao wafaidike, nyinyi muwe mko ndani.
Mimi nashangaa sana kwa sababu hata yule mtu wangu ambaye tulimtuma kwenda kuweka fence aliitishiwa na akaambiwa kwamba haya maneno hamwezani nao, maanake hata chifu yuwajua, hamwezi kututisha. Unaona? Na pia kuna mabwenyenye fulani ambao yasemekana ni magavana kutoka sehemu fulani ambao pia hatuwajui na hatuwezi kujua ni kina nani, lakini kulingana na msemo wa wale vijana ni kwamba yeye huyo ndio wa sponsor. Sisi ile jambo twalikemea. Wewe kama wataka shamba, fuata wenye shamba, usitumie mbinu na kutumia vijana kugrab shamba ili wewe upate kufanikiwa na kitu ambacho si haki yako. Sisi tuko na document na serikali haiwezi kutoa document mara mbili. Sisi document tuko nayo na hiyo ndio document genuine. Hizo nyingine hatuzijui. Kwa hivyo sisi tunataka ushirikiano, chifu Awe ataweza kulisimamia hilo swala. Serikali iingilie kati, sisi tuweze kuweka fence yetu, maanake document tunazo, na kama pengine watakuwa na lolote lile, serikali ituite pamoja na wao, sisi tuoneshe dokumenti zetu, hizi ndio dokumenti zetu, na kama ni zao walizipata wapi? Mimi naishi pale, na hivi sasa pia mimi naogopa maisha yangu, mimi naona yako hatarini, maanake mimi naishi pale na nimekaa pale miaka mingi sana, unaona. Sasa maisha yangu yako hatarini, watu wako na mishale, wako na panda, mimi sijui nitaishi vipi, kwa sababu hata saa hii mimi nina wasiwasi. Mimi manake ni mtu lazima nitoke nikatafutie watoto wangu, na huwa mara nyingi narudi usiku, saa nyingine narudi mapema. Maisha yangu yako hatarini. Kwa hivyo naomba haraka upesi serikali iingilie kati, hawa vijana iwasimamishe, waondoke, watuache na hali yetu kama ilivyokuwa tunaishi zamani bila shida na mtu. Kwa hivyo tunaomba chifu aingilie kati ama serikali iingilie kati, na kama kuna bwenyenye ambaye wafuatilie maswala aje na dokumenti zake aoneshe, ama kama ana interest atufuate sisi, tukae naye mezani tumuulize kama ana haja na hapo, ana pesa tumuuzie. Asifanye kitu ambacho kitakuja kitadhuru watoto wa wenyewe, kwa sababu hapo mimi nina hakika mimi nikienda pale hakuna mtu ambaye atakosa kujitetea. Ushaona, nikiweka watu wangu kufanya kazi hakuna mtu atajikosa kujitetea. Pengine bahati mbaya rushiane mapanga, itakuwa hiyo ni hasara, na sisi hatutaki ifikie hapo. Sisi tuwaomba chifu hilo swala na serikali iingilie kati haraka iwezekanavyo.
Kwa majina yangu naitwa Dominic Banda Mzungu. Mimi ndo nilipewa kazi ya kufence shamba ya mzee Adam katika maeneo ya Mwendo wa Panya, na kabla niende kufanya hiyo kazi nilipewa title deed ambayo ndo hii, ambayo iko na hiyo map, iko majina ndo hayo, au kuonyesha ndo wenye shamba. Na vile vile pia tukafuatilia search, the current search ambayo search inaonyesha warithi wenye shamba. Pia vile vile pia kuna barua ya chifu yenye inaonyesha kwamba hao wanaoishi hapo ndo kwao kabisa na wamerithi na wamekaa kwa muda mrefu. Lakini cha kushangaza, nilipofika pale nilipata usalama wangu wa kufanya ile kazi ulikuwa kidogo. Nikajaribu kuenda kwa area chief na anipe msaada, sikupata mafanikio yoyote. Nikabidi nikaenda kwa DCC. DCC mwenyewe anajua kulingana na makaratasi kwamba alishaimwambia mwenye shamba aende akaendelee kufence, na chief DCC akamuelezea pia chief. Lakini cha kushangaza area chief anasema kuna shida, hakuwezi endelea kufence. Sasa tunataka tumuulize hizi barua zote alizoandika kama ni wenyewe alikuwa anaandika kivipi, na kama hii search watu wa lands wenye hii search yenye inaonyesha hawa ni warithi, ni wanafaa wakae kwa hii shamba ni vipi vipi, ama hii title imetoka wapi yenye ambayo inaonyesha ni wenyewe. So tunaomba bana security team washirikiane na chief, ikiwezekana huyu chifu atusaidie pia kusimamia ile fence mpaka tumalizane nayo.
Mimi naitwa Mheshimiwa Mishi Mboko.
Au sio?
Habari zenu?
We! It's your boy Winter.
Habari zenu tena.
Hi guys.
Uni Steve Baba manze.
This is your girl Aisha the Gazelle.
This is Ricky Melodies kutokea Mijikenda Kings Band.
Echo 254.
K-Tozi.
Naitwa Noli Wilson Rai.
Ule gospel singer.
Zidi kutizama Captain Nyota TV.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Stop yours.
Subscribe to
Captain Nyota TV.
Unapitwa nini?
Na naambia watu pia waweze kusubscribe.
Endelea kutizama Captain Nyota TV.
Ndo manake.